Kule.
Siku ya leo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na mbunge wa jimbo la Busokelo, ndugu Atupele Fredy Mwakibete ameendelea na shughuli zake za ziara za ukaguzi wa miradi, na leo ameenda katika kata ya Kisegese. Huko amekagua mradi wa daraja la Ngubuswi ambalo pia liko chini ya kiwango, ujenzi wake unasuasua. Amefika hapo na kuhoji. Moja ya masuala aliyohoji ni asilimia zilizofikiwa katika ujenzi wa daraja hilo, lakini pia na mkataba ambao umesainiwa na mkandarasi aliyetambulika kwa jina la Sama. Na pamoja na hayo yote, imesemekana kwamba daraja hilo mkataba wake ulisainiwa mnamo mwezi wa 10 na mpaka sasa limefikia asilimia 30 tu na linapaswa kukamilika mwezi wa 6. Changamoto hiyo haijamridhisha ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wa jimbo hilo, hivyo amejaribu kuomba mkataba huo kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi.
Mkataba ulikuwa ni wa muda gani?
Ni wa miezi 8.
Kuanzia mwezi gani mlisaini mkataba?
Mwezi wa 10 tarehe 29.
Una uhakika?
Ndio.
Mkataba umesainiwa
Tarehe 29 mwezi wa 10.
mwisho lini?
Mwisho mwezi wa 6 tarehe 20 na kwenye tarehe 29.
Changamoto gani ambazo mlikumbana nazo mpaka mmechelewa kwanza?
Changamoto tulizokumbana nazo ilikuwa ni kwenye swala la vati. Swala la vati tulikumbana nalo, mkandarasi kali limemchelewesha kidogo, lakini pia tulikutana na changamoto kidogo ya design ambalo tulisolve mapema. Ndio maana mkandarasi sasa hivi yuko anakimbizana na muda ili aweze kumaliza kwa wakati.
Na kawaida kwa muda ambao mmedelay, ilitakiwa au umesha kwa asilimia ngapi kwa miezi tangu mwezi wa 10 mpaka sasa mwezi wa 3? Na bado miezi mitatu tu. Sio mitatu tena, nafikiri itakuwa almost mitatu. Kama ni wa 6 maanake ni wa 4, wa 5, miwili na nusu hivi.
Ni mitatu. Hapa nafikiri tungekuwa kwenye asilimia labda 40 hivi kwa sasa hivi.
Na sasa hivi na asilimia ngapi?
Ni asilimia 30 kama na mbili. Ndio.
Mkandarasi yuko wapi?
Yuko hapa.
Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Engineer Moshi.
Injinia Moshi.
Ndio.
Kazi unaionaje? Unaona mnaenda sawa?
Tunajitahidi kukimbizana na muda licha ya changamoto tulizozipata, ila tunaahidi kumaliza kabla ya muda tuliopangiwa.
Una uhakika mtamaliza kwa wakati?
Ndio mheshimiwa.
Nyinyi ndio mnasema serikali na watendaji wote mmeweka mfukoni. Si ndio nyinyi?
Hapana. Hapana mheshimiwa.
Viongozi wangapi wamekuja huku? Mkuu wa wilaya mlimjibu nini na mkuu wa mkoa?
Tuliahidi hivyo kama tutajitahidi kumaliza kabla ya muda tuliopanga.
Kweli?
Ndio mheshimiwa.
Mbona taarifa nilizo nazo tofauti na mnavyoniambia? Sababu nyie mnasema mkoa wa Mbeya kama Sama mmeweka hapa. Na ndio maana miradi yenu mingi mwanzoni mlikuwa mnafanya vizuri. Hata miradi mingine ambayo ya DFID tuliokuwa tumesimamia miaka 2016 17 kule Luteba na Lusanje mlikuwa mnafanya vizuri sana. Lakini kwa kuwa mmepewa kazi nyingi inawezekana, au kwa kuwa ninyi na wenzenu aidha wa TARURA au wa TANROADS mnaona vitu vinaenda sawa tu, ndio maana miradi baadhi katika maeneo mengi hamfanyi vizuri, ikiwepo hata kule Mbeya vijijini pia kuna mashimo ambayo mlitakiwa mtengeneza hamjafanya mpaka leo, na ikiwepo na huku jimboni kwangu. Na ninyi kwa nini kila mradi mnampa tu mtu mmoja? Na ndio maana anashindwa kujigawa. Ina maana wakandarasi wote katika nchi hii yupo Sama peke yake, sio?
Hapana mkuu.
Ehe.
Unajua kwenye swala la nani wanapokuwa wanatangaza tenda kwamba kuna ni competitive.
Hata kama ukiona mtu ana kazi nyingi katika hii competitive, lazima mjiongeze. Sio kwamba katika sheria ya manunuzi inawasababisha tu kwamba lazima wewe huyo, licha ya kwamba yuko ameloa bidi, yani ame price quotation yake iko chini. Je, muangalie huyo mtu mmempa kazi ngapi? Ndio maana baadhi ya maeneo miradi inachelewa. Mnampa miradi 10, 20 mtu mmoja. Inatakiwa mwanze kujitafakari na nyie TARURA.
Kwa ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa, jitahidini kufuatilia kwamba huyu mkandarasi mnayempa ana miradi mingapi tumempatia. Mnamtwisha mzigo mzito kuliko uwezo wake wakati mwingine.
Sawa mkuu.
Sawa bwana, mlichukua hili.
Sawa mkuu. Sawa.
Sisi tutakuja wakati wowote hapa, maana alivyotembelea mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa taarifa nilizonazo, mlichimba usiku kucha hapa, lakini kabla ya hapo walikuwa yani wanakwenda kwa mwendo wa kinyongani, slow slow, sio? Na mwezi wa 4 tunakwenda kwenye mafuriko. Mara nyingi sana kunakuwa kuna mvua zile za masika, na wananchi wa kata hii ya Kisegese na Ntaba mpaka Itete wanatumia eneo hili hapa. Mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba panapitika wakati wote?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tumejipanga kwa sababu mkandarasi tumemwelekeza aendelee kuboresha diversion ambazo zinaweza kuwezesha watu waweze kupita bila shida yoyote. Ndio, ndio.
Mmejipangaje? Sio tu kujipanga kwa maneno, yani mmejipangaje kwa maana ya sasa hivi si wanapita, lakini baada ya mwezi wa 4 na kile kunakuwa kuna mvua sana, na ni njia pekee hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano mnasema hivi, kwa kuwa daraja ni moja alafu maeneo yenyewe ndio hayo, je, kuna vivuko vingine mtaviongeza temporary?
Ndio. Ndio. Ndio mkuu. Yeah, tutaongeza vivuko. Kwa sababu
Inawezekana mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri akawa na neno pia la kusema hapo kwenye huu mradi.
Kwenye huu mradi kwa sababu tulikuja na mkuu wa wilaya, tulikuja na mkuu wa mkoa, wametuahidi tarehe hizo, na sisi ni tumewekana taratibu na madiwani wangu wananipa taarifa kila weekend kwamba nini kinaendelea toka pale kilipokuwa, na kama ninavyokuambia hivi havikuwepo, kulikuwepo kidogo pale na hapo na kwenda, lakini pia tuliwapa caution ile ambayo ya kwamba mafuriko yanayokuja ni makubwa, kazani sana kupandisha hapa, lakini walituahidi kwamba watamaliza kabla ya muda. Bahati mzuri na mkandarasi mwenyewe Sama alikuwepo na ndiye aliahidi kwamba hii kazi itafanyika kwa muda. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwa karibu kila hatua inayokwenda, na hawa watupe kwa utaalamu wao pasenti ni ngapi kulingana ninavyokwenda. Lakini interest yetu kwamba sisi wananchi wa huku tumewaahidi kwamba mwezi wa 6 mtaanza kutumia daraja kulingana na maelezo yao. Sasa ilipofika nadhani kuja kufikia mwezi wa 4 sisi tunatakia watueleze iko kwenye 70 ndio tutajua kwamba wanakwenda kwenye, kwa sababu kazi kubwa iko kwenye kitako hiki kukipandisha kuja kwenye level. Maana yake kujenga hapa juu hata iwe mvua wanajenga tu kwa kusuka zile nani. Inakuwa shida kubwa ni hii ya kutengeneza hizi nguzo kwa hiyo kupanda hapa juu. Lakini pia kama unavyozungumza, huu mto una tabia ya kubadilika. Kama unavyoona ni bonde tupo hili hapa. Una tabia ya kubadilika. Ni jinsi gani wamepanga kutusaidia kuweka hapa pawe wazi mno paweze kupokea maji, kwa maana vinginevyo yakitoka huku yatakwenda upande huu, yataanza kula daraja. Yatakwenda upande ule yatakuwa, lakini jinsi gani watapokea paende kwa kasi ili yanyoke kwenda yakotakiwa kwenda ndio shida. Kwa hiyo tunadhani waiangalie vizuri. Ukiangalia ukipita kipindi kile cha mvua kile pakiwa na muinuko huu itakuwa ni shida kubwa sana. Lazima patengenezwe kitu ambacho yatapokea maji yaende kwa kasi kwenda kule mbele. Na nadhani si mto na kule kwa juu nadhani nako kuna shida hiyo hiyo kwenye ile ya kwenda Iramba ile pale. Kuna shida hiyo hiyo. Kwa naamini kwamba hii kazi wakifanya vizuri, kwa kuwa tunavyoangalia sisi tunaangalia kwamba maji yasisimame, yakimbie, yasiguse ile daraja. Kwa sababu vinginevyo utakuta anapanda anakuja kugusa daraja hili. Kama unavyoona, angalia kule ile bonde kule. Ina maana maji hapa yamelazimishwa itakiwa apite kule. Lakini jinsi gani tutainua hapa na kuweka hivi, ndio maana tumesema daraja akilipandisha watengeneze vizuri. Kwa hiyo nadhani mkandarasi kwa kazi aliyopewa akitekeleza vile walivyokubaliana na wataalamu, maana tunategemea wataalamu. Tunaamini kwamba itatupa picha ya huduma nzuri kwa wananchi wetu hapa.
Asante.
Yeah.
Mwenyekiti wa chama, mwenezi chama kinasemaje kuhusiana na mradi?
Bwana Mheshimiwa, kama alivyosema mtaalamu, tumwangalie kwa kweli, kama wasipokimbizana na wakati hapa, mafuriko ni makubwa sana, watachelewa. Lakini kwa hali hii mimi naona wameanza vizuri, wameanza vizuri mheshimiwa, nisiwe na mengi.
Nipeni mkataba mliosainiana na huyo Sam. Uko wapi?
unajatembea nao mheshimiwa.
Leo kabla sijamaliza ziara utanipatia, sawa?
Uko kwenye ofisi kuu ya nani Rungwe.
Wapi? Rungwe.
Ndio.
Ndio wasiliana nao sasa.
Tuliwaambia Mohamed Buzoka.